Zawadi, zawadi ya uhai na afya njema, ndio maana kila siku ninapoamka ninamshukuru Mungu kwa zawadi. Wengine wamepata, wengine wamekosa, ninapowaona namshukuru Mungu, nashukuru kwa zawadi uhai, afya njema, nashukuru kwa zawadi uhai na afya njema. Kila siku anatupa zawadi, zawadi ya uhai na afya njema. Hata tukikosea, anatupa zawadi, zawadi ya uhai na afya njema. Ndo maana kila siku ninapoamka ninamshukuru Mungu kwa zawadi. Wengine wamepata, wengine wamekosa. Ninapowaona namshukuru Mungu, nashukuru kwa zawadi ya uhai, afya njema. Nashukuru Baba zawadi ya uhai na afya njema.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV, mimi ni Charles Msambia Elengelela. Leo kwenye kipindi chetu bwana cha Hawavumi Lakini Wamo, tuna furaha kubwa sana ya kutembelewa na vijana wa hayati DJ John ambaye aliwahi alipiga bezi matata sana kwenye bendi tofauti tofauti pale Dar es Salaam, piga kina Fuma Academia, Malaika Bendi na kadhalika, hata Twanga Pepeta pia alipapita pale. Hatimaye hapa tuko na watoto wake ambao sasa hivi ukiwaangalia vizuri wamehika kipaji kweli kweli cha baba yao. Tunataka tupige nao story moja mbili tatu. Je, watafuata nyayo za baba yao? Wataingia kwenye music ile ya profile au wataingia kwenye zile gospel au wao wanasemaje? Yeye alikuwa mpiga bezi, kisizani kama alikuwa anaimba vile, ila wao ndo watanipatia story kwa ufupi kuhusu John DJ. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo tukazungumza nao, so wote ni wapigaji sasa hivi jinsi unavyowaona hapa wanapiga acoustic, huyu hapa anaimba pia anacheza na drama. Bila shaka tutamhoji mmoja baada ya mwingine, atatueleza kidogo. Karibu viongozi, jitambulisheni kwa majina, nikianza na wewe mkubwa hapo, unaitwa nani?
Naitwa John.
John. Aha, kiongozi.
Mimi naitwa Janti.
Janti, sauti wewe kidogo kwa juu.
Mimi naitwa Janti.
Okay, John, nianze na wewe. Bila shaka watu wanataka kujua gita ambayo alikuwa akipiga marehemu baba yako, vipi na wewe umefuata zile nyayo au wewe umekwenda tofauti kidogo?
Yeah, kusema kwamba gita ambayo baba aliyokuwa anapiga kwanza ilikuwa ni nzuri, na akiwa anapiga wanasemaga kwamba upako, yani lazima usikie upako, ujisikie kusisimka. Yeah, hata aliyofanya naye mziki hichi kitu anakishuhudia. Najua ni mtu ambaye aliyefanya nani nyingi sana, action nyingi sana hapa Tanzania na baadhi ya watu wanamfahamu. Ya mimi kusema ni lazima nifuate nyayo zake kwa sababu hakuna ambacho alichoniachia zaidi ya hichi unachokiona hapa, ina maana gita. Ya ndio hivyo, lazima nifuate nyayo zake.
Kabla hajaondoka alikuwa anawafunza jinsi gani ya kupiga gita au ni utundu utundu wenu tu baada ya kuona baba anapiga na nyinyi mkaanza kuiga?
Unajua sijui ndo Waswahili wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Ya Ni utundutundu wangu tu, utundutundu wetu tukajikuta tunaingia tu. Yaani bila hata kujielewa tunaingia, baba mwenyewe alishangaa tu tunaanza kumuiga na ikabidi atushike mkono. Yeah.
Vipi mama alizungumzaje baada ya kuona na nyinyi mnafuata nyayo za baba yenu?
Mama hakuona ubaya wote wala hakupinga, ila ni vyema, maana anaona ni kitu ambacho kiko kwenye familia ya haina haja eti ya kupinga, si tunafanya mziki ndo atupiganishe, no. Umeona? Ila ni kitu chema. Yeah.
Sawa kabisa.
Yeah.
Na tuseme tokea kipindi kile mpaka dakika hii hampo tena naye. Ni changamoto zipi ambazo mnazokumbana nazo au mnazozipata kwenye mziki? Light mziki ingekuwepo sasa hivi ningekuwa kwenye level fulani. Ni ipi ambacho action ambayo mnaoipata kama vile nawapatia chachu kidogo kwa upande wa music?
Yeah. Changamoto zipo ni nyingi ambazo mpaka yani sijui kama naweza nikaweza kusema, yani ni nyingi. Changamoto ambayo ni kubwa kwanza ni tumempoteza. Ni changamoto moja kubwa sana, kwa sababu uwepo wake ingekuwa ni sababu ya sisi kuendelea zaidi sana, kwa sababu angekuwa ni kila muda angekuwa Bennett na sisi na angetushika mkono. Sasa hivi kila mtu na mambo yake, mtu aweze akatoa muda wake kutushika sisi mkono kama jinsi baba alivyokuwa anashika mkono, ila sisi ndo tutajitoa jinsi gani ili tuendelee kimziki. Yeah, hiyo ni changamoto moja. Changamoto moja kabisa, kumpoteza baba, hiyo ni changamoto. Na vile vile kukosa ni mtu gani ambaye anaweza akatushika mkono kama jinsi baba alivyokuwa. Ina maana mwalimu, Ya mwalimu kutufundisha mziki kama jinsi baba alivyokuwa.
Mwalimu.
Hiyo pia ni changamoto.
Sawa kabisa.
Yeah.
Okay. Nasikia leo huyu unapiga gospel. Nyimbo za gospel. Vipi, ndoto zako ni kuendelea na gospel au mbeleni utabadilisha? Au uko bado unatafuta tu nafasi ya kutoboa?
Mimi napenda sana mziki wa gospel. Na niseme ni damu. Kwa sababu gani? Hata zamani jinsi nilivyokuwa nikianza kupiga gitaa, kufuatilia masuala ya gitaa, baba aliniambiaga tu kitu kimoja kwamba anataka niambia neno moja kwamba hakuna mpiga gitaa ambaye hajui kuimba. Ikabidi nifuatilie masuala ya kuimba pia. Kwa sababu gani? Nimwimbie Mungu. Na nikajikuta nazama kabisa, ikawa ni kama damu kabisa masuala ya gospel. Nikajikuta yani kwa kauli tu ya baba, naona baba angesema mimi ningepotea. Ndio maana ya baba. Ya, ndio nasemaga ni maana ya baba, kwa sababu baba angesemaga hakuna mpiga gita ambaye asiyejua kuimba, mimi tayari nikajiongeza kama nataka nijifunze kufanyaje kuimba. Ya, nikajikuta napata knowledge kidogo kwenye masuala ya kuimba. Ya. Vile namshukuru Mungu kwa sababu ninazama tu kwenye gospel. Siwezi nikasema eti nifanye muziki ya kidunia kama jinsi alivyokuwa yeye. Ni gospel tu.
Ndoto zako ni kuja kuwa nani?
Ndoto zangu,
Mungu akisaidia.
Ndoto zangu mimi napenda nije kuwa mwanamuziki mkubwa sana duniani. Yeah.
Sio mpiga gita.
Mwanamuziki.
Mwanamuziki, oh.
Yeah.
Sio mwimbaji. Unataka uwe napiga na kuimba.
Yeah.
Aha. Okay, sawa, anakuja kwako kiongozi. Ulisema nani tena jina? Janti. Janti, wewe unajibezi na nini kwenye masuala ya muziki? Kuimba, kupiga drama au vipi?
Mimi kwa upande wangu kuimba ndo kipaji changu ambacho baba aliniachiaga.
Kuimba.
Kuimba, napiga drums. Vyote hivyo ni vipaji vyangu na vimudu.
Unavimudu. Lakini kile ambacho unachokiona nikipiga hii bwana najihisi furaha ni ipi? Ni drama au kuimba?
Upande wangu ni kuimba ndo waga, yani ndio kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu, yani kuimba tu. Mimi natamani siku moja nje nitoboe.
Uje utoboe kwa kweli.
Mwimbaji kwa kweli.
Aha.
Mimi naimba gospel na mimi.
Na unapiga gospel.
Napigaga gospel kabisa.
Sawa, katika kuimba gospel ni vishawishi gani ambao unavyokumbana navyo?
Vishawishi. Vishawishi ni vingi sana. Vishawishi ni vingi, haviwezi hata kuzungumzika.
Sawa kabisa. Bila shaka umesema kwamba utakuwa naimba gospel na wewe. DJ Bass, John, yeye alikuwa anapiga gita za Kidunia. Kwa nini hamkutaka kuingia huko huko alikokuwa?
Kwa sababu nani, future yetu kwanza ipo huko. Sisi tunataka yani tuimbe uimbaji wa tofauti na yeye. Tunataka tusimuige sana, tuimbe gospel, sio kuimba ambavyo alikuwa anaimba imba, tulikuwa hatutaki.
Mlikuwa hamtaki. Bwana watu wanane wa profile bwana, hata mivalio yao inakuwa kama vile ipo tofauti, nywele zao ndio hivyo tena.
Zilikuwa zipo huko kwa kweli.
Mara wanatumia mkorogo mara nini, sasa nyinyi hivyo hamtaki. Okay, sawa. Bila shaka nakuja tena kwako Gentil. Unasema unataka kuwa mwimbaji. Nini ambacho unachokikosa cha kukusukuma ili ujione kama hapa nimekamilika kuimba, naweza nikaingia studio na nikaimba vizuri na mimi nikatoa wimbo wangu? Kile ambacho unachokikosa wewe kutokufanya hivyo.
Cha kwanza ni management, nimekosa management na nimekosa msimamizi ambaye atakuwa amenishika mkono ili nipate kuendelea.
Kwa unakosa mwalimu. Ukipata mwalimu na ukapata na management nzuri, unaweza ukapiga mziki hata kwa siku unaweza hata kutunga nyimbo ngapi?
Naweza nikaendelea. Kwa siku naweza nikatunga hata mbili tatu.
Unaandika mwenyewe au wanakusaidia na kakako hapo?
Tunaweza tukasaidiana, vingine naweza nikaandika mwenyewe.
Sawa. Mamako anavyosikia kwamba wewe umekwenda kwenye gospel, brother yako naye amekwenda kwenye gospel, waga atoe neno lolote?
Nachukuliaga kawaida tu. Sababu ndio ndoto zetu zinapoelekea. Sababu hatuwezi anachukuliaga kawaida tu.
Historia ya mama yenu aliwahi kuambia kwamba yeye aliwahi kuimba?
Anatuambiaga kwamba alishakaimba kwaya.
Aliwahi kuimba kwaya ile ya hivyo hivyo.
Ameimbaga kwaya sana. Hivyo hivyo tu.
Sauti yake kweli unaona kweli huyo aliwahi kuimba kweli huyo.
Ajitahidi.
Za kwanza kuungaunga. John,
Naam.
nasema na wewe unataka uwe mwimbaji, uwe mwanamuziki. Nini ambacho unachokitaka na wewe kinachokufelisha kutokusogeza mbele kwa uimbaji ni nini? Na mpaka dakika hii bado hatuja kuona kwenye media zile za mitandao, kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Jambo la kwanza ni kwamba nikatanguliza kusema kwamba kitu changu mimi, yaani mimi maono yangu siwezi nikafanikisha mimi mwenyewe, lazima kuwe na watu ambao watakaoweza kunisupport, kunishika mkono. Yaani kifupi tu ni management. Yeah, management ambayo inaweza kanisupport, kuingia studio na kadhalika. Yeah, ili niweze kutambulisha kile ambacho kilichomo ndani yangu, kitu ambacho baba alituachia kama sanaa hii, ili tuweze kuingia kabisa kwenye game. Yeah, kwa maana watu hawatuoni na niseme kwamba jamii yaani hawatujui wala hawajui kama Didier Aisha alikuwa na vijana wakubwa kama sisi. Ya watu wengi hawatambui, lakini tukitambulika kwenye nani mitandao ya kijamii kupitia music, watajua kwa Didier bado anaishi kupitia sisi. Ya ndicho kitu ambacho nachokiamini, na niseme tu ni management tu ambayo inatufelisha. Tukipata management na imani mambo yatakuwa sawa.
Okay, sabari kidogo niulize.
Yeah.
Kuna baadhi ya marafiki wa babako wanawatembelea siku hizi toka mzee aondoke
Marafiki wa mama au baba?
au babako ambao walikuwa wakiimba naye, labda kwa upande wao hao wanaweza wakapata support ya kuweza kuwasogeza, maana wao washakuwa advance, pamoja kwamba wao ni gospel, ni profane na nyinyi mnapiga gospel, ambao waga wanawatembelea mara kwa mara, ambao mshakuwa waeleza hayo matatizo yenu, mnataka mpate mwalimu ili muweze kuinuka kimziki.
Yeah.
Wapo?
Kusema kweli, marafiki wa baba hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kutusogelea na kutuuliza kiini cha sisi kuishi hivi, yani kimziki zaidi, kutaka kutusupport, nini, kushika mkono na kutufundisha mambo kama haya.
Okay, sawa. Watu wanataka brother, si mnataka muone jinsi gani wanavyoimba na kupiga gita?
Hebu tupate kwanza kionjo kidogo tofauti na kile ambacho tulianza nacho mwanzo. Haya, twende kazi. Unipigie kingine, watu wa huko tunasema kaasonga.
Bwana kweli hakuna kulinganisha na kwenye dunia. Bwana kweli hakuna kulinganisha na kwenye ufalme wako.
Sauti kidogo.
Wastahili utukufu, wastahili utukufu. Bwana kweli hakuna wa kulinganisha na kwenye dunia. Bwana kweli hakuna wa kulinganisha na kwenye ufalme wako. Wastahili utukufu, wastahili utukufu,
Wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Bwana kweli hakuna wa kulinganisha na kwenye dunia, yeah. Bwana kweli hakuna wa kulinganisha na kwenye ufalme wako. Bwana kweli hakuna wa kulinganisha na kwenye dunia. Bwana kweli hakuna wa kulinganisha na kwenye ufalme wako. Wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili.
Okay, mnaishia hapo. Okay, makofi kwao brother. Hakuna kulinganishwa na wewe, wastahili utukufu pamoja sana. Okay, mnapiga zile slow slow sana, zile za kuchangamka changamka wanazotaka Wabembe, zile sebene vipi? Hamja uwaga hamjazipenda zaidi au uwaga zinaleta matatizo kwa upande wa kuimba na kupiga?
Unajua sasa hivi kupiga seben sio mbaya, lakini ni yani tunaangalia yani kitu ambacho kinaweza kikaenda kimataifa zaidi, yani jamii inahitaji nini, yani tuseme kwamba mziki unaelekea wapi kwa sasa, ya kitu ambacho tunachokifuata. Sio kupiga seben sio vibaya, tunaweza tukapiga live, tunapiga huu, yani wanamuziki wote wamekamilika, ndio tunapiga changamsho. So unajua tena Wakongo ishakuwa ni damu, japokuwa twende wapi, ila seben hatuachi nyuma, tunaliguza kweli. Ila tunaangalia muziki unaenda wapi sasa hivi, watu wanapiga mambo ya kisauzeni, yani ya wazungu wazungu, mambo kama hayo. Sema hata sasa hivi watu utakuta mtu akipiga zake mapiano ndo ametoboa, kwa sababu yani ndivyo mziki unapoelekea ya.
Ndiko unakuelekea.
Kwa hiyo sio sasa hivi mtu apige sebene ndo anatoboa. Kila mtu anaangalia kwanza dunia jinsi upepo unaelekea wapi.
Naangalia upepo. Okay, sawa. Wamesema hata sebene wanaweza. Kwa hiyo kinachowafilisha tu ni management, lakini ukiwafuata vizuri uimbaji kweli wanaumudu na wanapiga vizuri, wanapiga kabisa. Vipi hata kinanda wangu unapiga
Kinanda
au hujapata mafunzo?
Kinanda nagusa kidogo sana, knowledge kidogo tu, kwa sababu ya nani hapa. Unajua mtu ukiwa unapiga gita, ukigusa kinanda lazima tu, yani gita inakufundisha.
Lazima inakufundisha kweli. Sawa kabisa. Ni nyinyi tu ndo ambao mna kwenye familia yenu ndo ambao mna ile knowledge ya kuimba au na baadhi ya wadogo zenu na wenyewe wanaimba, lakini kama mkiwasikia tu na wenyewe au ukisikia tu unasema hata huyu mwingine naye huyu kama vile atakuwa mwimbaji. Wapo
Bado kabisa. Bado ni sisi tu wawili.
vile vingine bado vitoto vitoto.
Tuseme labda bado ni watoto, wakikua tutajua.
Utajua tu akili zao bado ni
Aha, okay sawa.
Kwa kumalizia, kwa sababu muda wetu tayari umekwisha anza kutushika kisogo. Nianze na wewe John, nini ambacho unachoweza ambalo tuseme kitu ambacho unaweza ukawaeleza watu wanaokutazama kuhusiana na sapota, kuwashika mkono kupata mwalimu, vitu kama hivyo, na maisha yako kwa jumla ya muziki, unahitaji hichi na hichi na hichi, na neno moja lile la mwisho unaweza kuambia kuhusiana na sapoti na kupata na mwalimu.
Yeah. Maneno ni mengi sana ya kuambia jamii, ila ningependa sana jamii itambue kwamba kila kipaji kinapenda kusapotiwa. Nikimaanisha kwamba hata mimi pia na mdogo wangu mtusapoti, tushike mkono ili kujua kilichomo ndani yetu ni kitu gani. Kwa maana ili watu wa nani wajue kitu kilichomo ndani yako lazima wakushike mkono, wakuinue, kwa sababu sisi tuko chini. Ya tuko chini. Tulikuwa chini tukawa tukae bure, tukawa bado tunafanya mazoezi sana, kujituma sana huku na kule, kwenda makanisani kwa sababu ya kujua tu mziki. Lakini yote ni kwamba sisi bado ni watu ambao tuko underground. Ili watu waone kilichomo ndani yetu lazima watushike mkono, yani watuinue hapa tulipo, ili sisi tujulikane kwenye mataifa, jamii tujue kabisa. Yani kitu kikubwa ni support tu. Maana tukipata support tutafanya kitu kizuri. Ya, tutafanya kitu kizuri na jamii itapenda na itajivunia sana kuwa na watu kama sisi. Yeah.
Okay, Jante, una la kuongezea?
Kama jinsi Blaza alivyosema hapo, ndio yale yale tu. Yaani tunapaswa tupate support ili na sisi tuoneshe vipaji vyetu, kwa maana vipaji waga havijifichi. Vipo wazi muda wote.
Okay, sawa. Mkipata support hiyo, wakiwaambia kwamba naomba mnipigie kwanza tu ngoma moja, audio pamoja na video, mnaweza mkawa tayari hata kabla mjapata mwalimu?
Yeah, bila shaka.
Yeah, tunaweza tukawa tayari.
Bila shaka.
Mnaweza mkatoboa, maana ndio hiyo ndio kifungua njia hiyo.
Ndio.
Hamwezi mkatumia kizizi nyinyi? Matunguli matunguli yale ili muweze kupata viwazi nyingi.
Sawa,
Sorry. Okay, mtazamaji, nafikiri mengi umekwenda kusikia kutoka kwa vijana wa DDJ. Wamezungumza kwa mapana zaidi. Sana sana walikuwa wakitaka sapota kutoka kwa watu ambao wanaokwenda kuwatazama, wale ambao wanao support watu wengine. Wanasema wapo tayari wao kwa njia yote ile. Wasapoti tu na wewe hautojutia, hautojutia kwa kweli kuwapatia au kuwainua. Sanjari na hayo pia wanatafuta mwalimu wa kuweza kuwainua kiuimbaji, maana wanataka kuimba. Hiyo ndo ndoto yao kabisa toka bado wakingali watoto wachanga, na wanaomba mtu wa kuweza kuwainua kimziki. Bila shaka mtazamaji, nafikiri ni mengi ambayo umekwenda kuyatazama na kwenda kuyasikia yale ambayo ulikuwa hauyajui kuhusiana na familia hii ya kiongozi Didier bali toweka siku chache zilizopita hapo nyuma. Kwa hiyo niseme sina mengi la ziada, niweze kusema tu ulikuwa na mimi Charles Msambia nikiwa na director M pamoja na Maston OG. Hii ni Sadi TV, niseme bye bye, alamsiki, mchana mwema walioko mchana, jioni njema kwa walioko alasiri, asubuhi njema kwa walioko azuhuri.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.